Na waandishi wa habari kutoka mashirika mbalimbali katika kaunti ya Baringo wameanzisha ushirikiano wa kuangazia utendakazi katika kaunti hiyo, hasa katika maswala ya maendeleo, matumizi ya pesa kutoka kwa mgao wa serikali kuu kama njia ya kuleta uwajibikaji. Kwa siku za hivi karibuni, kaunti ya Baringo iliorodheshwa kama kaunti ambayo haikutumia pesa zozote kwa maendeleo kwa mwaka wa bajeti wa 2023-2024. Hii ni kulingana na ripoti ya msimamizi mkuu wa bajeti, huku sekta ya afya ikiwa katika mstari wa mbele kama idara iliyofeli kabisa. Ushirikiano huo kati ya wanahabari na mashirika husika unawapa nafasi waandishi wa habari kupata ujuzi mpya wa kuangazia na kuripoti ipasavyo maswala ya uvujaji wa rasilimali za umma na hali kadhalika kuwaleta peupe wale waliopatiwa jukumu la kulinda mali ya umma.
Why do we have undocumented expenditures? You see, questions would rise. Do we have staff that are not qualified for the same? Do we have things that are happening behind the scenes that shouldn't be happening? Is it that the Public Finance Management Act is not followed to the latter? So these are some of the questions that we would be asking. And even when they are saying that there is zero expenditure on development, you see, we would easily say that we would have zero expenditure on development because the national government did not disburse funds in time to the county governments. But then we see other counties, citing Kirinyaga County, having made progress in development. How do we explain that? So we also want to really analyze this report with a lot of intent and with a lot of intentionality for the interest, common interest of the Mwananchi of Baringo County.
Na kizaazaa.